Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad Abdullah sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, nikuombe usiache kusubscribe channel, kufuatilia, yani kusubscribe, kushare na kucomment. Mimi jina langu ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Namba zangu za simu ndio 0765323307. Naam. Kuna mtu mmoja aliniweza kunitumia message akiwa anauliza, akaniambia, ya Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, naitwa Rashidi kutoka Kilimanjaro. Sheikh, nauliza swali, je, ni kwamba hawa viumbe makhadim hawa wa mali, je, wanawezaje kuleta na kuvuta mali pesa? Kama nahitaji pesa, je, viumbe hawa wanaleta? Je, wakileta wanazitoa wapi? Na je, kutumia pesa hizo kwa Mwenyezi Mungu imekaakaje? Sio haramu? Naam. Alhamdulillah, hii ni swali mtu aliliuliza, lakini leo insha Allah nimesema nilijibu na iwe ni faida pia kwa watu wote au baadhi ya watu. Naam. Wapo watu ambao pia wanajiuliza maswali kama swali ambalo aliuliza ndugu yetu Rashidi hapa kutoka Kilimanjaro. Naam, ni kwamba swali hili ni swali ambalo ni swali nzuri sana, na leo insha Allah sasa nitaweza kujibu swali hili kwa mujibu wa namna ambavyo lilivyoulizwa, na itakuwa ndio somo letu la leo insha Allah. Naam. Kwanza kabisa majini wapo ambao wanaweza kuleta mali au kuleta fedha. Naam. Majini hawa ni majini tunaweza tukasema ni mahadimu pia. Na khadimu ni nani? Katika viumbe ambao wanaotumika kwa masala mbalimbali ya kibinadamu. Wewe ni mwanadamu lakini ukawa na kiumbe huyo khadimu, ukamtuma kalete jambo kitu fulani, anakuletea. Huyo ndio khadimu, maana yake mtumishi. Naam. Je, uwezo na uwezekano wa kuleta pesa au mali kwao umekaakaje? Uwezekano huo upo kwa asilimia nyingi sana, kwa asilimia nyingi, na anaweza uwezo wa kwenda kukuletea fedha kutoka sehemu na akakuletea akakusogezea hapo ulipo. Naam. Je, pesa hizi zinapatikana wapi au wanazitoa wapi? Pesa hizi sio kwamba wanazitoa kwao, hapana. Pesa hizi wanaenda kuchukua katika sehemu ambazo mbalimbali, kutoka katika maduka ya watu, yani kutoka sehemu ambazo wanaweza kuiba. Kwa hiyo jambo hili linakuwa sio jambo zuri. Jambo hili sio jambo zuri, na hapo ndo najibu moja kwa moja kwamba imekaakaaje hela hii inakuwa kidogo ina mushkeli kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa wameenda kuiba. Lakini ndugu yangu, nataka nikueleweshe hapo ya kuwa huwa mara nyingi hata wale wachawi ambao wanaingia katika majumba ya watu kwenda kufanya mambo ya uharibifu, kwa maana ya kwenda kuanga au kwenda kuanga, hawa wanaingia permanent pamoja na hawa majini wa namna hii, mashaitani hawa. Kwa hivyo wanachokifanya ni kwamba yule sheitani ndio anaingia, na akifika pale kuna mambo anafanya, mwisho wa siku ni kwamba wanaingia ndani na wana kanuni zao na masharti yao na makatazo yao. Unapoingia katika stage au na katika uwanja huu au katika grupu hili, basi kuna masharti hutakiwi kuyavuka. Ukishayavuka tu utakuwa umeharibu, na ukiharibu kwao inakuwa ni mtihani, wanakutoza faini kubwa sana. Kwa hivyo ni kwamba hawa wanaenda kuingia, wanaenda kupenya sehemu mbalimbali na kuweza kwenda kuiba hela hizo. Hizi hela sio nzuri kuzitumia. Kwanza, uwizi ni haramu, umekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni haramu, haramu, haramu fi dunia wal akhirah. Katika dunia ni haramu, kwa maana ya kwamba hata katika jamii, hata katika serikali, ukigundulika unafanya vitu vya namna hii, una hatia ni kubwa sana. Kwa hiyo sio kitu kizuri cha kuweza kukifanya. Naam. Kwa Mwenyezi Mungu maslahi kwanza yako wewe na familia yako na dini yako na kwa Mwenyezi Mungu kwa ujumla. Kwanza kabisa ile pesa ambayo utakayoitumia mwisho wa siku haitokuwa na mwisho mzuri sana na wewe. Mwisho wa siku itakuwa na madhara kem kem. Miongoni mwa madhara yake ni Pesa ambayo imetoka katika njia ambayo sio ya halali, pesa hiyo bila shaka maana yake ni kwamba haipo katika ridha na radhi za Mwenyezi Mungu, haina baraka pesa ya namna hiyo. Kwa hivyo ni kwamba kama haina baraka pesa hiyo, na pesa yoyote au kitu chochote kile ambacho hakina radhi na hakina baraka ya Mwenyezi Mungu, kinakuwa ni madhara makubwa sana kwa hiyo mtumiaji. Maradhi yanaweza akafumuka. Sheitani yuko karibu sana na kuingia kati katika mali ya namna hiyo, kwa sababu imetoka katika mikono ya kisheitani, haikutoka katika mikono na radhi na rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja kunakuwa na madhara. Madhara yake yapo mengi sana, na ndio maana utakuta mwingine anakuta yani pesa anazozitumia pasi pesa zake zinakuwa hazina, yani kuna vitu ambavyo mwisho wa siku wanakuja kutokewa na maradhi ambayo yasiyokuwa na msingi wowote. Mwingine anapata mitihani tu, mwingine akanunua magari, magari yanakupata ajali tu zisizoeleweka. Mwingine amenunua majumba, majumba yanakuwa katika hali ambayo ni mtihani, vurugu. Kwa hiyo namna ya kama hiyo. Kwa hiyo mali hii inakuwa ni hatari. Mwisho wa siku pia unaweza ukapoteza hata moja katika mtoto, au wewe mwenyewe ukawa katika maisha ambayo ni ya kutatarika au kutitirika au kutatanisha, kwa sababu wale walioleta ile mali na wewe ile mali utakapoichukua, wewe zile pesa utakapozichukua utajengea kitu au itakuwa maana yake au utaweza kutengeneza mazingira ambayo ni ya kuikuza. Kwa hiyo mali zote ambazo umeshazijenga, labda ushafungua mabiashara mengi, ushafungua mavitu mengi kwa kupitia hela ile, hela yote au mali zote zile, maana yake zinakuwa zinatokana na hali hiyo ambayo inatoka katika mikono ya majini hao mashaitani. Sasa lolote lile linaweza likatokea, akaja akakwambia, Bwana Rashidi, hizi mali ni za kwetu. Hapo hupindu wala hupindui, hupinduki, mali hizi ni za kwetu. Anyway, majini ni viumbe wanaondoka, wanakufa. Kama wanakufa hawa pia kadhalika wana vizazi na vizazi, kama ambavyo tunavyoondoka sisi. Kiumbe uliokuwa naye hata kama ni mcha Mungu au hata kama yuko namna gani, anayekuja badali yake anaweza akawa ni Firaun, akawa ni sheitan, mila zake zikawa tofauti na mila za baba yake. Akaja huyu huyu akawa ni mwenye kuingilia kati, mwisho wa siku akamwambia sasa, ili uende sawa na sisi, toa kafara. Hapo ndio shughuli inapoanza. Kwa hiyo si kiufupi, sio mali nzuri sana za kuitumia. Tafuta namna nyingine ambayo isiyokuwa hiyo, kwa ajili ya maslahi yako wewe, familia yako, dini yako na akhera yako. Naam, nafikiri hapo atakuwa amenielewa. Lakini na wengine ambao pia walikuwa na maswali ya mfano wa swali hili pia kadhalika watakuwa wameelewa. Na yoyote yule ambaye atakayekuwa na swali mfano wa hilo au na maswali mengine, insha Allah weza tu kuituma swali hilo, kisha baada ya hapo tutaweza kuliandika au na kulisoma na kulichambua kwa ajili ya faida ya watu wote. Amani yake Allah iwe kwenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.